Mtazamaji wa AC Company TV, ni baada ya tarehe 26 mzee wetu Manyuzi kutuacha duniani, na baada ya mazishi leo hapa tuko na members wa familia ambao watakuja kutueleza machache kuhusiana na maisha marehemu, vile vile na mambo mengine ambayo yalikuwa hapo kati ambayo labda tungetaka kuyafahamu. Jambo.
Jambo sana.
Ningependelea ujitambulishe ili watu wakufahamu zaidi.
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Mudulo NAKASHANGE. Niko mudogo yake ya marehemu Manyuzi NAKASHANGE.
Asante sana. Kwa upande wangu wa kulia, sijui unaitwa nani na vile vile pia wewe ni nani kwenye familia?
Mimi kwa majina naitwa Costa Ngenerwa. Vile vile niko mimi ndio kijana wake mkubwa, yani fils aîné wa mzee ambaye aliyetuacha.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company. Kama ulivyosikia kuwa upande wangu wa kushoto ninaye mdogo wake wa marehemu ambaye ametuacha na upande wa kulia ninaye mtoto wake wa marehemu ambaye ametuacha. Wacha kwanza nitoe pole kwa familia kwa sababu ni msiba mzito ambao umetukumba na ni Mungu tu ndio wa kutegemea. Lakini tungetaka tujue kiufupi marehemu ambaye ametuacha kidogo kwenye maisha yake kabla ya kifo ilikuwaje mpaka ikaja kutokea akaiaga dunia.
Ndio, marehemu kaka yetu kuhusu kifo alipata na magonjwa ambayo tunaweza sema ilikuwa kama ya ghafla, hakugonjwa muda mrefu. Alikwenda hospitali mwenyewe, anatembea, anazungumza, kafika kule kaonekana kama kufuatana na maongezi alifanya na mganga yeye daktari alikuwa pale hivi, akaonesha kama iko na hernie ambayo inatakika kufanyisha operation kwa hiyo muda, kusema kama ifo wamuopere ile saa, na akakubali, wakamaliza wakakubaliana vitu vyote kisi vitapitikana. Ali wakamtia pale kwenye kitanda cha operation, wakaanza kumuopere, na ndio vile mtu alifariki pale pale. Ilikuwa kama muda wa saa 6 hivi saa 7, ila familia kwa kujua nyuma. Sasa unajua waganga kisi wanakuwa wanafaa vitu, familia kwa kujua nyuma kama mtu haiko tena.
Na tofauti na huo ugonjwa wa hernia ambao ulisababisha mpaka kumpelekea kifo, je, hakuwa anaugua magonjwa mengine tofauti na hayo?
Kwa kweli sisi kama familia hatukujua magonjwa mengine, kwa maana alikuwa mzima. Kwanza tulishtuka wakati walikuwa wanatuita kwenye simu kwa anafariki, tulikuwa tunafikiria mtu mwingine wa jamaa ambaye tunamjua kama ni mgonjwa, yeye hatukufikiria. Sasa nimeshatangulia kusema alitoka mwenyewe mzima, anatembea, anajipeleka mwenyewe kwenye hospitali. Ndio hali ilikuwa hivyo.
Na kiupande wako wewe kama mdogo wake, ni kipi ambacho labda mpaka sasa hivi unaweza ukawa unamkumbukia mkubwa wako ambavyo alikuwa anaishi pamoja na wewe? Ni mambo gani ambayo unaweza ukakumbuka kutoka kwake?
Bo, kaka yangu naweza kumkumbuka kwa mambo mengi, tuliishi pamoja, tulizaliwa pamoja, alikuwa anatushauria, alikuwa ni mkubwa mjamaa, yeye alikuwa wa tatu mu batoto banaume, mimi ndio wa nne. Yani kwa mambo mengi sana yenye hatuwezi pata muda wa kuzungumza, yani tumepoteza kitu kikubwa sana. Ndio hivyo.
Poleni sana, ila ni kumtegemea tu Mungu, maana ndio dunia ilivyo. Tungetaka pia na wewe tujue, utueleze machache kuhusiana na baba ambaye ametuacha. Najua kuna mengi ambayo unaweza ukayazungumza. Kwa hayo mengi ambayo unaweza ukayazungumza kutokana na kifo cha baba yetu ambaye ametuacha, unaweza ukatuambia tu machache.
Kama vile machache naweza kuyazungumza kwa siku ya leo kutokana na kifo cha baba. Baba mdogo tayari ameshazungumza kifo gisi kimefikia mpaka gisi marehemu alifikia kutuacha. Labda kumbukumbu na mazuri yake alitutendea, naweza kusema tu baba ni mtu ambaye alikuwa anatushiriki sana, alikuwa anatushauri, anatuonyesha wema kila mara, wema kuishi na watu, kuwajali watu, kuwasaidia watu, mtu anapokuwa na shida kumsaidia mtu mwingine. Ile baba alituonyesha sana, kwa kuwa alikuwa anatuambia ile alikuwa alituambia kutokana na gisi naye baba yake gisi aliwaonesha ile upendo. Na ile upendo tulianza kuona kwake hata na kwa babu yetu. Kwa kuwa babu yetu naye vile vile alikuwa ni mtu anawajali watu, alikuwa ni mtu abagui watu, alikuwa ni mtu anasogelea watu kwa kila njia na kila ngazi. Hata huo mkosefu aje, huo mkosefu aje au huo tajiri aje, babu yetu gisi tulimuona alikuwa ni mtu mwenye anasogelea watu sana. Sasa ile upendo ikaonekana, ule upendo vile vile naye ilikuwa kwa baba. Basi kama gisi mnavyojua huwa siku zote watu wazuri hawaishi sana duniani. Ndio hivyo baba tulifia kumpoteza, ni mapenzi ya Mungu. Sijui naweza kusema aje, yote ni mpango wa Mungu, hatuna kia kuzuia sisi tuko wanadamu. Vilifika vilifika, Mungu ndiye anajua kwa sababu ya nini alifikia yale.
Na kama wewe ambaye ni mtoto wake ambavyo umesema wa kwanza wa kiume, unaweza ukatueleza katika familia yenu mko watu wangapi na labda wanaume na wanawake?
Kwa jumla tunasema baba alituacha familia tuko watu wa 10. Wa 10, familia watu wa 10, ndio niko wa ndugu zangu wa 10 pale, ndio kisi baba alituacha. Hapo kuna wajukuu, wajukuu ni wawili, lakini watoto zake alituacha tuko wa 10. Yaani aliacha familia ya watu 12 kifupi.
Wa familia ya watu 12. Na mpaka sasa hivi, yani kwa siku hizi mbili tatu, mnaishi kwenye njia gani labda?
Njia ambayo tunaishi kwa sasa ni njia ambayo kwanza naweza sema kwanza tunamtegemea ni Mungu tu. Mpango wote ni Mungu, Mungu ndio jibu wa kila kitu. Kwa hivyo kwanza sote tuko nyumbani, familia yote gisi nikwambia watoto wote tunaishi nyumbani, tuko fasi moja. Sio kusema eti wamoja wako huku wengine wako kwa hapana, sote tuko fasi moja. Japokuwa wote 10 wako wa mama tofauti, lakini tunashukuru sana baba yetu alituacha wakati tuko na aliacha na tutenganisha, aliacha na tuunganisha, tuko kitu kimoja, sote tuko fasi moja. Ile ni kitu cha kushukuru Mungu sana. Na tuna imani pamoja na Mungu tutaendelea kuwa hivyo hivyo, kwa kuwa jamaa yetu siku zote tunakuwa ni ile umoja tu.
Asante sana. Unajua hamna kitu kizuri kama kujipa moyo na kujipa imani pia vile vile. Mungu hatawawezesha na mtakuwa salama na mambo yote yatakuwa kama vile ambavyo labda baba alikuwepo na itakuwa hivyo hivyo. Na wacha tena nitoe pole zangu kwenu kwa sababu msiba huu ni mzito sana, lakini hamna cha kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu, maana yeye ndo anatoa na yeye ndo ametoa. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyosikia hivyo mtoto wake wa kwanza na mdogo wake walivyoongea, ni hivyo, ni huzuni kubwa na tumepoteza kitu kikubwa katika familia, kata yetu, lakini mtuombee tu Mungu ili tuendelee kuwa salama. Asanteni. Mtazamaji, kama ambavyo ulivyoona kwa mara ya kwanza tulivyoongea na mdogo mtu, pia vile vile tuliongea na mwanaye ambaye ametueleza mawili matatu, na hapa tupo tayari kwa upande wa mama ambaye ndiye mke wa marehemu ambaye ametuacha baba yetu. Tutakuja kuongea naye mawili matatu pia ambayo hatatueleza kuhusiana na msiba huu. Jambo mama.
Jambo.
Wacha nitangulize kwanza pole kwa jambo ambalo limetokea, lakini tungependelea zaidi kujua, maana wewe ndo ulikuwa kama ulikuwa naye muda wote, vile vile ndo ulikuwa kama muuguzi ambaye ulikuwa unamuuguza. Unaweza ukatueleza mawili matatu kuhusiana na maisha yake alivyokuwa akiishi mume wako, pia mpaka wakati ambapo walikuja kukutwa na ugonjwa na mpaka alivyofikia kufariki?
Ndio, gisi alikuwa naishi hapa, tuliishi vizuri, tulikaa naye vizuri, gisi alikuwa ananihangaikia na mpaka kufika kuugonjwa, hakuna tatizo, hakuna chochote. Na gisi tumetoka naye hapa mpaka kwenda kwa hospitali, hakuumwa, alikuwa anasema tu maumivu ya kusikia herni. Na njo gisi tumeenda naye mahospitali, kufika kwa hospitali akaingia msale, na gisi ametoka anakuwa mauti.
Pole sana, ni maana ni kitu ambacho kinauma, lakini wa kumtegemea zaidi ni Mungu, maana yeye ndo anapatia mtu faraja na ni mambo ambayo yanafikia, maana Mungu ndo ametoa na yeye ndo ametoa, basi haimidiwe na asifiwe yeye, lakini ni uvumilivu tu na imani kuwa Mungu hatatupa nguvu na tutaendelea kuishi kama kawaida. Lakini tofauti na huo ugonjwa ambao ulisababisha mpaka umauti wake, je, hakuwa anaugua ugonjwa mwingine wowote tofauti na huo? Maana ndo ulikuwa naye muda wote.
Hakuna sikusikiaga hata magonjwa yake. Ilikuja kutokea inakuwa wiki nzima njo alianza sema ati kama anasikia hiyo magonjwa, lakini kwa magonjwa yoyote hakuna. Walipimaga hiyo madiabeti manini kufatana magonjwa yote gisi iko, walimkutanaga hana hata ugonjwa hata umoja.
Na kiupande wako wewe umezaa naye watoto wangapi au wewe ni mke wake wangapi?
Mke wake wa kwanza waliikaaga naye hawakufaniwa kuzaa, akatoka. Mimi nikuja kuingia, wameshafanya hata mwaka mzima wanachana na huyo mke wake. Mimi nikaingia nikakuwa wa pili, nikafika nikazaa. Njo tulizaa nao watoto watatu, wawili wako, mmoja akapita.
Na pole sana na imani kuwa Mungu atakujalia, lakini una lipi la kuongea kuhusiana na msiba huu?
Sina hata chochote, nasikia tu ni huzuni ndani ya moyo wangu.
Asante sana. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ni jambo ambalo linaumiza moyo sana, ni jambo ambalo linaleta huzuni. Pia vile vile unaweza kuchangia pamoja na sisi kwa kutufariji, kuwapa moyo ambao jamii hii ambayo imekumbwa na huu msiba mzito wa kumpoteza baba wa familia ambaye alikuwa ni kiongozi wa familia, pia vile vile tegemeo. Na unaweza kushirikiana nasi kwa maombi kwa lolote lile, itakuwa ni vema zaidi kama ukiwa bega kwa bega na familia hii ili kuwafariji angalau kwa maombi na mambo mengine. Asante sana, ili endelea na sisi ili huje kupata update zingine ambazo zitaendelea kwa siku hii ya leo, maana leo ndo utaratibu wa kutinda msiba utaendelea. Basi tutakuja kukupatia matukio yote ambayo yatajiri kwa siku ya leo. Usitoke kando ya TV yako ili uzidi kupata matukio yote ambayo yataendelea. Asante. Baada ya kumaliza na mke wake wa marehemu ambaye ametuacha, mzee wetu Manyuzi, tutapata bahati ya kuongea na dada yake atueleze vile vile kuhusiana na upokeaji wake wa msiba huu. Jambo,
Jambo baba,
unaweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na kaka yako ambaye ameiaga dunia hiyo siku ya tarehe 26?
ukaka yangu mie ndo wa pili nyuma yake. Ugonjwa wake tukuuelewaka ase ni ugonjwa gani. Sasa tuko na huzuni mingi juu aliacha pipiniere mtoto mdogo mdogo sana. Ugarso wake ndo gasake mkubwa, lakini wengine badogo sana. Tuko na huzuni mingi mingi mingi. Hapa tuko tunalia kama tutajianzaye kulea watoto. Aone kinyumba aliacha hapa, na mwingine alimtumana Bukavu kumedesina daktari. Hapa tuko na huzuni mingi, hata familia kubwa batoto 10 na hapa tuko tunalia sana, hatujiwezi hata kabisa, hata kujitambua.
Na wewe kwa upande wako habari za huu msiba zilikukuta ulikuwa uko wapi?
Mimi kwangu ni Kilimba, sikujua hata ugonjwa yake. Wakati baliitaka ku telefoni nikadecroche, umbe kwangu kanambia hivi, baba Costa shakufa. Nikamuuliza balimpiga masasi? Aseme hapana, alikufia kwa hivi, alikufia kwa hivi. Ilikuwa kwa saa 20h. Nikasema mbona sana kwa usiku? Manake usiku sikulalaka, nikalala niko nalia bukakucha madiswitere hivi mawitere, nikapanda moto ndo nikakuya mpaka huku, nikakutana mtu ashampeleka morgue. Ile siku ya Mungu tukaenda kuletere maichi kule, tukaenda sasa kwa makaburi, na leo sasa iko naisha.
Na upande wako unaweza kuwa na ushuhuda gani wa kutoa kwa kaka yako wewe?
Ushuhuda niko nayo, Mungu ampokee kwenye alipoenda, alisaidia familia Bahembwe. Mungu ambariki.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni hivyo ambavyo dada yake alivyoongea, basi vile vile tutafahamu mengi zaidi tu, ila usitoke kando ya TV yako, ndicho kitu ambacho nakuomba zaidi. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, wacha sasa nichukue fursa hii kuwapa pole familia ambayo imekumbwa na msiba huu mzito wa kumpoteza baba mlezi, baba kiongozi wa familia hii. Kama ulivyofahamu, mzee wetu Manyuzi Nyakashange Thomas amefariki tarehe 26 mwezi huu wa tatu mwaka 2021 na amezikwa hiyo tarehe 28 mwezi huu wa tatu mwaka 2021, hiyo Jumapili iliyopita. Na leo hii tuko hapa ni kwa ajili ya Shughuli za kutinda msiba wa mzee wetu Manyuzi na Kashange Thomas ambaye ametuacha hiyo siku ya tarehe 26. Kama ulivyoshuhudia hapa, tumeongea na baadhi ya members wa familia na wameleta maoni yao mawili matatu kuhusiana na kifo cha mzee wetu ambaye ametuacha. Na kama uonavyo, leo ni siku rasmi ya kutinda msiba, ndio maana tuko hapa na ibada tayari imeanza. Kama unavyosikia, ibada tayari imeanza na tutakuja tu kupatia mawili matatu ambayo yataendelea kwa siku ya leo. Utakuja kufahamu mawili matatu na kusikia watu, baadhi ya watu ambao wataongea mawili matatu hapa msibani. Nitakupa fursa hiyo ya kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yatatokea siku ya leo kwenye shughuli ya kutinda msiba wa mzee wetu ambaye ametuacha. Wacha mimi tu niseme pole kwa familia, pole sana, maana ni jambo ambalo sio la kawaida na ni jambo ambalo linaumiza moyo, lakini inaomba uvumilivu sana. Na mimi ni Abdul Juma na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Tuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Basi asante na karibu kufuata ibada mwanzo mwisho ya leo, siku ya kutinda msiba. Asante.
Mimi ndauza gari ya $100,000 na natembelea mo juu kifo kisinikuta. Atote climatiseur yae kifo kikukute mo na ndo kaburi yako hii.
Amen.
Kifo hakiwezi kuepewa, wapendwa wa Mungu. Lakini Mungu sababu ya upendo akaleta njia moja, akaleta njia moja ambayo ni hii niko nataka nikwambie. Kifo nipate mzuri. Kifo ni njia ambayo Mungu alitengeneza ya kwenda kukuletea fasi mbili ya makutanio tofauti. Unipate bien. Kifo ni njia moja ambayo Mungu alitengeneza mwanadamu wewe na Mungu, ili kwamba unapokufa kuna makutanio mbili tofauti ambayo mwanadamu anapokufa watu wanakwenda kukutanana. Unipate bien, nataka kumaliza.
Ndio.
Kifo ni njia moja ambayo Mungu alileta juu ya mwanadamu ili kwamba mwanadamu waende kutanana kwenye makusanyiko mbili tofauti. Mungu ameleta kifo, ni rendezvous ameleta juu ya mwanadamu kwa ajili ya makutanio mbili tofauti. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Sikia nikwambie, Mungu kwa sababu ya upendo akaleta uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu ya Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, uitike ukatale, kufa utakufa, na unapokufa kuna sehemu mbili tutaenda kutanana. Amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Tuna rendezvous ya kukutanana sisi wa Kristo kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama ungelikuwa pamoja na mimi, ungelishangilia Bwana wetu Yesu Kristo sababu ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie mpendwa, kama utakatala kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kuna rendezvous mbili ambazo zinabakia wewe na mimi. Kama utamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tutakutanana katika uzima wa milele. Amen, amen. Ni projet ya nne ambayo Mungu, projet ya tatu ambayo Mungu amefanya.
Amen.
Na kama utakatala, nimesema kifo kinakuja na kifo kitakupeleka katika pia jehanamu. Ewan, uitiko katale, basi kama wewe hautaamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, hautakwepa kifo, si ndio? Kifo hautakikwepa. Uitike ukatae, kifo hautakikwepa. Na ingelikuwa kifo kinaweza kwepewa, watu wengi ambao tuliowajua mashujaa wangelikwepa kifo, lakini sababu kifo hakiwezi kwepea. Ndio maana nataka nikwambie mpendwa, wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, ungelifanya nguvu uamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kwamba kifo kinapokukuta ukaende pumzika katika maisha ya umilele na huyu Yesu Kristo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama utakatala kuokoka, kama utakatala kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, ewa uitiko katale, rendezvous iko ya fasi utakutana na wale ambao wasiomwamini Yesu Kristo ni jehanamu. Amen, amen. Jehanamu, wewe hata ukuwe patro, hata ukuwe maskini, ukuwe tajiri, kifo hakichaguaki. Uwe maskini, uwe usikuwe maskini, uwe tajiri, uwe nani, Kifo utakipata. Lakini kama umekufa katika Yesu Kristo, rendezvous ni katika uzima wa milele. Na kama haukuamini Yesu Kristo, rendezvous ni katika moto wa jehanamu. Bwana tuhurumie sana. Na katika projet ile ya Mungu, Mungu amesema atahukumu wanadamu. Ukatalo itike, kuna hukumu ambayo inaandaliwa kwako wewe ambao utakatala kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Dhehebu lako, dini lako, kusanyiko lako halitakuokoa, lakini kitu ambacho kitakuokoa ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha na kuogopa dhambi na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni hapo utapata kuhimili na kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Hakuna mtu ambaye atakwepa hukumu ya Mungu, sababu ni projet ya nne ambayo Mungu ameiandaa juu ya mwanadamu. Hukumu, upende ukatale, uwe mrefu uwe mwembamba uwe mfupi uwe nani sijui, kufa utakufa. Lakini sitakosa kukuibia hii neno. Acha niseme tu nimalize. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 22 mstari wa 12 aseme, tazama nakuja upesi na ujira wangu u mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na mapenzi yake. Kama mtu ametembea sawasawa na mapenzi ya Mungu hapa chini ya jua, ataona uzima wa milele. Na kama haukutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kifo kinakungoja na wewe hautakwepa hukumu ya Mungu, sababu ni projet ya Mungu. Kufa utakufa, lakini ingelikuwa ni heri wa mpendwa ambao uko hapa uamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, ili kwamba unapokufa ukaingia katika uzima milele. Kifo ni njia ambayo inatuletea uzima katika maisha yetu kama tumekufa tukiwa tumeamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama hatukuamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ujue kama moto wa jehanamu unakungoja. Kama hautaamini, hujatenda hizo njia mbili, hautazikosa. Au uzima wa milele au mauti ya milele hautaikwepa, kwa sababu kufa utakufa. Na sababu ya hiyo Mungu amekuachia taa ya prolongation. Mungu amekuachia muda kidogo ya wewe kufikiria, kutumia akili yako na kujua lipi utakalolifanya, sababu pesa zako, dhahabu zako, vitu vyako vyote unavyovijivunia hapa chini ya jua havina uwezo ya kukuepusha na hii mauti, au havina uwezo ya kuepusha na kifo. Lakini kama unataka kukwepa ghadhabu ya milele, kama unataka kukwepa hukumu ya Mungu, ni lazima uamini Yesu Kristo, ndio utakuwa umekwepa hukumu ya milele. Pamoja na hiyo, mpendwa, wewe ambao uliye hapa, neno hili la asubuhi ya leo linataka kutufundisha ya kwamba tungelikuwa wepesi kujipanga vizuri na kujua njia gani ambayo tutakayoendelea, kwa sababu hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua na mbinguni litupasalo kuokolewa kwayo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Acha neno hili mpendwa likusaidie na likusaidie katika safari ya kwenda mbinguni, na libaki kwako na kwangu. Ujue hatua gani utaikamata katika maisha na uzima ungali nao. Fanya hatua zako vizuri, ili siku moja ukamlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno hili libaki kwako na kwangu. Amen.
Ni wakati sasa tutaenda kufanya changizo, na tunasi waimbaji wetu watatupatia wimbo moja tu, na kadiri wako naimba vivyo hivyo washemasi wetu wanapitisha kikapu ngambo na ngambo sababu ya changizo. Karibu waimbaji, na Mungu awabariki.
Mimi
Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi muda huyo unapita hivyo, tutamkaribisha mwalimu kuya kuombea changizo hii. Karibu.
Baba aliye juu, Mungu wa uweza, changizo hii ifanye kazi katika kilio hiki Bwana. Wapatie kibali na neema na uweza, watakaopata shughuli watolee hata kibali hii Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika mwisho wa ibada asubuhi ya leo, na tutamsihi baba yetu tena Reverend Pasteur Tumba Kabasele Olivier kutufungia tena mkutano huyu kwa maombi. Karibu baba.
Bwana Yesu, tunashukuru, asante sababu uliona vema tuwe hapa jioni hii ili kuweza kusikia mausia yako. Kufa tutakufa, lakini waliokuamini wataishi tena. Asante kwa wale ambao wamekwisha kukuamini na wale bado hawajakuamini Yesu, shawishi mioyo yao wakuamini wewe ili wapate uzima. Zaidi ya yote tunashukuru sababu tumepata neema kuwepo hapa. Ibada ya kanisa tumeacha mikononi mwako, tumefika kwa ukomo wetu. Basi utabariki jamaa hili na kulifariji mara tena kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaacha nafasi kwa jamaa.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyoshuhudia kanisa ilivyotoa ibada yake, na sasa hivi wanafamilia wamekusanywa ili waende kuongea mambo yao ya kifamilia na ili kurejea na kuanzisha harakati za familia kwenye utaratibu wa kutinda msiba. Kiupande wa kanisa, najua umefuata mahubiri, umefuata muda wa kutoa sadaka pia vile vile na baadhi ya kwaya ambazo zimeimba hapa. Najua labda umefurahishwa kwa mawili au matatu ya waimbaji walivyoimba, na mahubiri labda yalikugusa kiupande wako na kwa mwingine kiupande wake. Hivyo basi tusubiri tuone ambavyo familia itakuja kufanya baada ya kutoka kwenye mazungumzo ambayo wameenda kuyafanya. Nikukaribishe tu na uendelee na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha siku ya leo ya kutinda msiba wa mzee wetu Nakashange Kinyuzi Thomas ambaye ametuacha. Asante na baki na sisi ili ufurahi na kushuhudia mambo ambayo yataendelea. Vile vile niseme pole tena kwa familia ambayo imempoteza mtu muhimu sana katika familia. Vile na wewe unaweza kushirikiana na sisi kwa kuomboleza kupitia maombi pia na mambo mengine vile vile. Asante, endelea kushuhudia matukio ambayo yataendelea kutokea leo siku ya kutinda msiba huu hapa.
Tuanze na tunasihi wakwe watatu kuingia kwa nyumba ya Kihama ili walete chakula ambacho tutaanzia kwa sherehe. Wakwe watatu haraka watuletee chakula ili tuanze sherehe yetu.
Twaona Banyere babahembwe na wakazi babahembwe n'emisore yitu y'abahembwe, mtutabale mtuyuvwe muhereze abageni biki lwangabo n'omugezi umwe nafasi yokubwatala. Na pia tunaomba wale ambao wanakuwa na neno la kusema wanaweza kutujulisha mbele ya wakati, ili tujue yule ambaye atakuwa na neno la kusema. Tunawasihi wote ambao wanaweza kuwa na neno la kusema hapa kwa hotuba mbalimbali watujongelee na kutupa taarifa mbele ya wakati. Wakwe wakwe, mnakawia, mnakawia.
Il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges d'un La joie dans la gloire éternelle à Jérusalem.
Yenye kuwa hapa na iliyo katika gala, na baadaye tuendelee na mengine.
Mungu Baba, unaishi mahali penye kuinuka, tunakuonesha chakula hii ambayo imeandaliwa na watoto wako. Tunashukuru kwa kutupea nayo kwa mchana wa leo. Basi tunahitaji chakula hii Bwana, uitakase kila mmoja ambaye atakaitumia chakula hii, ilete amani na salama katika tumbo zetu. Ni katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Sawa, tuanze na shukurani za jamaa, na tunaalika ndugu yetu Pastor Mbeshwa kuleta shukurani kwa niaba ya jamaa.
Ndiyo, tusikilizane sasa, tukae kimya, tusikie vyenyewe vilituleta. Jamaa la Bahembwe linasema asante kwa Mungu ambaye ameweza kutukopesha muda kuweza kukusanyika kama hivi leo, maana bila mapenzi yake sisi hatungeliweza kukusanyika hivi, kwani kuna wengine ambao wamezikwa na hakuna kilio waliweza kufanya. Ilikuwa ni watu wawili au watatu, na mara moja wanaenda kupisha mwili na inamalizikia pale. Lakini Mungu wa neema ametupa ile neema hata tukapata hii wakati. Hatuwezi kukosa kushukuru serikali ya Kongo ambayo nayo inatushungia security, sababu kuko siku zingine hatukukuwa tunakusanyika hivi. Watu walikuwa wanakusanyika wawili tu katika nyumba moja na wanafanya mambo yao na inaisha, lakini kwa sababu wametulindia ukimya, ndiyo maana leo tumekusanyika umati wa watu namna hivi. Tunasema asanti kwa population yote ya teritwari ya Uvira au meri ya Uvira ambayo inakuwa na huu umoja. Iliposikia kwamba Bahembwe bamefisha huyu kijana wao ndugu Manyuzi, kama tulivyokwisha kusikia amekufa au amelala, wote wamekongoleka pamoja.
Kuja kuangalia namna gani maafa yametokea kwa Bahembwe. Tunashukuru population ya Kasenga ambayo wakati huyu kijana anaweza kufariki, wote wamekusanyika wakaanza kulala hapa, na wengine walikwenda mpaka Vivira mahali mwili ulikuwa umelazwa, na mpaka wakati alikwenda kuwekwa mahali wanaweka mili nyingine, walikongoleka na kufuata kule mpaka wakatusindikiza kusitiri mwili wa marehemu. Tunashukuru vijana wote wa Kasenga, tunashukuru wamama wa Kasenga, tunashukuru wababa wa Kasenga, tunashukuru vijana wa Avenue hii, tunashukuru wale wote wa kanisa ambao wameweza kufanya kazi hapa, sababu kazi ile mmefanya sio kazi ndogo, na mwisho tunajua atakayewalipa ni Mungu mwenyewe, hakuna mtu mwingine anaweza kulipa mtu. Tunawaambia vijana wa Bahembwe, vijana wanawake na wanaume, kama vile na wababa, tujaribu kuangalia mfano kama huu. Haiko Bahembwe tu njoo wako hapa. Hii ni kukopesha muda au vile wanasemaga kuwano mkozi, manake mnakopesha siku, sababu kila wakati mnaona tunapoteza. Bahembwe wamepoteza watu wengi sana mwa hii wakati, kuanza mwisho wa mwaka na kuanza mwaka tumekufa sana, lakini pamoja na ile hamkuchoka, mliendelea kuja kutusaidia. Tunawashukuru kwa ile yote na kwa kazi mnayoifanya, na mpaka hivi tulipowaambia ya kwamba muje msikie namna gani tutamaliza matanga, mukafika. Basi tunasema Mungu awabariki na awapatie amani. Mnaweza kuona hivi linakuwa hapa, sio kusema ya kwamba amekuja kufanya sherehe ya ndoa nini, hapana, ni ile ya kuambia kwamba yule mwanaume tunataka kusema asanti na Mungu awabariki, awape neema. Asante.
Na tunaalika Twaye Buroha kama mjumbe wa jamaa kwa ajili ya neno la asili. Papa Twaye, karibu kwa neno la asili.
Sawa. Mundegage matwiri mufuro bakura ko mungere mofi n'uruguju, mungere mofi n'uruguju lofi mundega matwiri. Bakingi bamwamisinga yagirwa n'abatuzinyere mahundagara yaha nakahembwe angabaganuriro busigana kuna kahembwe angabaganuriro busigana singa yagirwa nakahembwe wakishangi akalamuka anaramba mutema mwirima nitunga kurangore kishugwe yaho kurangore kishugwe ana viruse misore yage yaho kwiryo rango mwiyo misore yage yakavirusa anajivirusa mo nakashange nakashange rakabakera achuka banakomezanya nababo mukube kaya twakizikunda okukomezanya kanya tukola tugaragire bitugwa banakomezanya ko baragirage babo banamanule bitugwa banarindimuka ne kashange bo bari bagaimaga kashange banasoka na mwitaba banabirindimuka nerukwende yugo muregerege gwari muregerege gwemuyinga akaguriro kekaluzi kaikizire mamkaluzi kekatazi nibakaba bariyaho banarike bitugwa kumbe naye nakahembwe nabo balagana nababo kubagareme kaguriro bibakaba bari buturi mubarindimukire mu rukwende Bahumana ila misore mohe Nakahembwa nabwire umugala NAKASHANGE kene mbunda mga mwaragirira na yesiye basi ugirage tu umberekeze nekaguriro usigira binyu bituku anamiherekeza yishe kaguriro isha namuri bakata mkaguriro anabwire mwana edata utaritinda bunikuwa sigira binyu bitugwa ebitugwa yo yanasoke na umbabo shozi anamugurire bishogombe anamubwire se mwana tekera bino bishogombe twarire shokulu wawe NAKASHANGE mwakebagane ndayosashe ndake kirungu yoyo anarindi muke namwita kora kaguriro anakutule bisirusiru anaigaluke anazingire buira bishogombe anamibibetula anarindi muke na murukwende irakaika murukwenda humana babokera bashobere bitugwa bakola katera NAKASHANGE rakagenda yeyo abetwiri ilya shegu ya shokulu anamiyingira nahari shokulu wage shokulu wage rakamubona nakanguke mwana biki bino wewe waragiro koriwe twirifumba naye mwana sinanga sho data ngwane era munde rukwende mtatwaragirira amari mbwira ko nimuherekeze ikagurira amari nzumira mbwira ko nikuletere shegu egwe nange da mkaka wagira bwisha shokulu wage anashekuli fumba anahereze mkage naye anatengeneze banade ikaba mugoroba yishe naye anashage kaguriro sindagarenge kaya ndagalungule kaya ndirenga hari data ili akarenga hari yishe isha anamubwira ko anabuza ishe ko akamshukuru wa kuikiza we namuhereza sie abisa nanga kola msosi hari kagoni mukugaya wo mwana wani ndamenya biki byo msalira omugala sibiki biki kumulindo mwana fine kulwa buli miyangira umwana kauwa mshokera rifumba naye Nakahembwe sinanga syaho umutwanire umweze gwage muliro Nakahembwe anayuvwiriza koisha umubwira anagaluka anagenda mpaka ikaya anasokere kaya imunda mkage anabure mkage nashaga kere kaguriro hariko narenga umuri data byo data mbwira ndazibyelewa bwisha mukaza namuza kubwira kuko siambwira ko tutwanire omwana tumuweze gwage muliro mkage siema njamuula henga kuhuluka ukubonaga wehe bintu bigoti biganyana kohe hano ukusara kuwanga gondera guwa w'omwana nda siego na kuwa bibona sie Nakahembwe yeyo kare kare atanashikule bitugwa anahuma kungwebo iryakahuma kungwebo anamisokera nekinga irakaike kinga singa yagirwa agwana na kinga naye kare kare itagahuluse bitugwa na kinga rakamwitegereza amwitegereza buza bana bana mo mkigwete amasu uyu mugingi wongwewo ye mugwe ye mulangi ye mwabona ariye nani abana sitwa mwitegereza twanabona ko Nakahembwe emashi haya mulola basi Nakahembwe anabahikire nakihinga anamyegereze nakihinga abana anabwira bane bana leti kitumbi banamulete kitumbi banaheze Nakahembwe anabwira nakinga data nakihinga ndari bwatalaniri magulu nasige bitugwa bitanahuluka egwe hariko byandeta mashi nahisha kondwani nakinga rakayuva koko anashekera matama yewe anavwaruka nayingire mnyumba muri mkage anabwire mkage yake uli muno mnyumba hariko hambuga hakolo mugeni umugeni uwatuzatira ashaga ikishugwe Nakahembwe mukaza namubuza mbikirero bya mure anaweko nanga ndo nyakera kumwazi ko tumutwanire mukagera kaiba boko anayuma mkasheko anadeta syaho kutu wamurekera hambuga yingizo winyu munyumba muganurire moma bana yingize Nakahembwe munyumba bana yingize kila kitumbi Nakahembwe ari bwatiriko bana kingize mnyumba Nakahembwe anakiyikeko Nakahembwe anadeteko ena kihinga ngakura nakubura ko niri magulu nakubura ko ndwanire nakinga sema Nakahembwe tutabumba zibere banaganura Nakahembwe bakaganura banalagane miregerege bagakane mijetyo banagitarike banagigane bana ulolusiku lunahike banakumane banakumanya bagingira bahumbwa banaganura buramuregerege nahika banatete mijetyo banagitarika banagigana yanahiya magu banagibetuza Nakahembwe anabetuza bagingi bonene anabyagiza Anakabula hambari mubara akakabula hambari mwana ijuhuluka manyuzi. Bukajuluka manyuzi manyuzi naye singa yagirwa kabakera shuka nakahembo sinange mwana ugende kuri kori kikola kizungu anamtuma kuri kori mwayubo mtu akasomera nalonge di diplome anagenda nagendereza manyuzi sinanga yeni mubona bitanga tumanga genderera na masomo anabwira nakahembwe nyehe na janda nakahemba namuka kitu bakikemwa nanga nye nabona kusoma wapi egwe nanga bwatala hao kizilolage bintu byotugwete. Nakahembo bwatiri abona manyuzi amwiyigaga kulwanwa anamubuze mwana kutugwe tugeyigaga kulwanwa bikibiriko manyuzi sinango lwanwa lukola mnunirira yishe mwana kakera wabigolwanwa siema litakiri liguma takiri kabi ishera kaitegerezo no mwana ahuna ko ni mutwaniro gwa gimuriro naye mugoroba nasarize munyere na kihinga rakasariza mnyere na kihinga mnyere na kihinga siema kumwana gamurekerera takiri musoma tumutwanire mwinogeze gwa gimuriro nakahembo yoyo anahume kungweho yoyo anazamuke yoyo anamanuke anasokere ne Mungu ilakaike Mungu singa yagirwa na Mungu lyakamubona na Mungu anamuvumera na Mungu anamuyakira anamuweze kitumbi anabwatalako nakamba namubwira lyata na Mungu ndalibwatala nili magulu nayisha ko nayisha nilikubwira ko ndwani na Mungu siema nyehena nakahembwe ndangareko kukutwanira we mugingi wani notable wani kapita wani we mumbeza malongo ngahinga banalaganena na Mungu na Mungu nakahembwe anamuweze byali gweti n'abagingi n'abaumbwa na Mungu anabiyakira uramyere na Mungu singa yagirwa irakaika mukano kaya kana kahembwe anaba.